Mgombea wa kwanza siku ya leo kufika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alikuwa ni Bwana Georges Busungu akiwa ameambatana na mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais Ali Makame Issa, na kueleza kuwa endapo chama chake kitapata ridhaa ya kuongoza serikali yake itahakikisha inaleta mageuzi makubwa katika kukuza uchumi wa taifa na fikra katika teknolojia ili kuifanya Tanzania kuwa ya kidijitali.
Nia kubwa ya kugombea urais ni kuleta mabadiliko makubwa katika jamii ya wananchi wa Tanzania. Na kitu cha muhimu, ulimwengu umebadilika. Sasa ni ulimwengu wa akili mnemba au AI. Kwa hiyo chama cha ADA-TADEA mwelekeo wake ni kuleta mapinduzi makubwa ya njano au Wazalamu wanaita Yellow Revolution. Kwa hiyo mapinduzi ya njano yatashughulika na mapinduzi makubwa ya fikra. Fikra hii kichwa hiki. Tubadilishe mapinduzi ya fikra. Cha pili, mapinduzi ya teknolojia, na tatu, mapinduzi ya uchumi. Kwa ufafanuzi zaidi mtapata baadaye tukishamaliza kuteuliwa kama sisi wagombea urais kupitia Tume ya Uchaguzi ya Taifa.
Mgombea urais kupitia chama cha UMD Bi Mwajuma Notori Mirambo aliambatana na mgombea mwenza wa kiti cha makamu wa rais Bi Mashavu Alawi Haji. Nao wamechukua fomu na kusema kuwa watahakikisha wanasimamia sera za chama endapo wananchi watawapa nafasi ya kuongoza nchi.
Sisi kama UMD tunaomba Watanzania watuunge mkono katika kutupigia kura itakapofika wakati wa kupiga kura, kwa sababu vipaumbele vyetu ni vipaumbele ambavyo ni rafiki kwa kila Mtanzania, mwanamama, kijana, makundi maalum, wafugaji na wakulima. Sera za UMD, tunaamini katika sera za majimbo, na katika kuwa na sera za majimbo tunaamini kila Mtanzania pale alipo ataweza kufurahia uchumi ulioko katika eneo lake, lakini uchumi pia katika taifa lake.
Na mgombea wa mwisho siku ya leo kuchukua fomu ni kutoka chama cha TLP Bwana Eustace Mbatina Rwamugira aliambatana na mgombea mwenza wa kiti cha makamu wa rais Bi Amana Suleiman Mzee, na amezungumza baada ya kuchukua fomu hiyo na kutaja vipaumbele vya chama chake ikiwemo afya, elimu na ajira.
Mtu anafariki unadaiwa hela ukalipie maiti na hela huna. Maiti inazikwa na siti, nyingi zinazikwa na siti, watu wanazizira. Hilo sisi tunasema matibabu ni bure. Uwe mzee uwe nani, na tutaimarisha kwamba mifuko ya bima, wale ambao wametafutiwa kazi watalipa bima, wale waliojiajiri watakuwa na bima, hata bodaboda atakuwa na bima, hata mfugaji atakuwa na bima, hata mzoa takataka barabarani awe na bima. Zile zitatusaidia kuwaimarisha kwa afya bora na kufanya kazi vizuri.
Wagombea waliochukua fomu leo ni watatu na wamekabidhiwa fomu ya uteuzi wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Jacobs Mwambegele kwenye ofisi za makao makuu ya tume hiyo zilizopo Njedengwa jijini hapa.